We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah,
Hi darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hizi dreadlocks ambazo unaziona zinaonekana very natural, very detailed, na nitaenda kuonyesha nywele gani ambayo nimetumia na technique au mbinu ambayo unatakiwa utumie ili upate muonekano ambao uko very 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 natural guys. Unaweza ukaziona zinaonekana kama dreadlocks kabisa zimeota kwenye kichwa changu. So naenda kuonyesha mbinu ambayo nimetumia wapenzi, na hii nywele ni nyepesi kuliko maelezo sweethearts. So let us get started.
we will always
Nimetumia nywele inaitwa Butterfly Locks kutoka kampuni ya Darling, na namba ni nyeusi kama ambavyo unaona. I mean rangi nyeusi, lakini wana rangi mbalimbali. Unaweza kuona texture ya hii nywele jamani, imekaa kama nywele kabisa asilia, kama dreadlocks kabisa. Texture iko vizuri kuliko maelezo, na pia ina kama kawimbi fulani hivi huko chini yeah. So naenda ku nywele za chini nimesuka kama hivyo ambavyo unaona, nimesuka vibutu vya njia tatu. Unaweza ukakata vidogo kabisa kama zaidi yangu, mimi nimekata kidogo vikubwa kwa sababu sijataka zijae sana. Ukitaka zijae sana, kata vibutu vidogo vidogo ndani. So chukua dread yako, rasta yako kama hivyo, inakuwa imekunjwa hivyo katikati. Nakata kipisi kidogo cha upande mmoja. Kwa upande mmoja unakuwa mrefu, upande mmoja unakuwa mfupi. Kwa ule upande mfupi ule na uchambua. Unauchambua ili uweze kupata nywele ya kusukia. Nimefanya hivi kwa sababu hii rasta inakuja haina zile loop, yani vile vitundu vile, kama kuna dread nyingine au rasta nyingine za crochet zinakuwa zina vitundu, lakini hii hapa haina vile vitundu. Kwa hiyo ili kupata muonekano ambao uko natural, kwa hiyo nimetumia kubuni hii mbinu. Na kama unataka ziwe ndefu zaidi ya hizi za kwangu, unaweza pia katika kukunja kwa kunja upande mmoja mrefu sana, upande mmoja mfupi sana, and then ukachambua kama ambavyo nimechambua, then itakuwa ndefu kwako. So yeah, mimi nimetaka size hii. Kwa hiyo nimechambua ule upande ambao ni mfupi, kisha naitumia sindano ya crochet naingiza kwenye kibutu, navuta hiyo rasta kama ambavyo unaona. I hope you guys mnaelewa, nitarudia tena. So navuta ule upande ambao nimeuchambua kama hivyo, then nailinganisha, navuta upande ambao haujachambuliwa unakuwa mrefu zaidi kama ambavyo unaona, ambao umechambuliwa unakuwa mfupi, kwa hiyo kama hivyo. Then naingiza sindano katikati ya msuko wa dread, navuta kile kibutu changu cha nywele yangu asilia. Unaweza ukafanya hivi au kuna njia nyingine ambayo nitakuonyesha. Then ukisha kiweka kile kibutu chako umekificha katikati ya msuko wa dread, unachukua sasa ile rasta ambayo umechambua unavirigia pale ili kuseal au kuziba ule msuko, kuiziba ile nywele yako ya ndani na kufanya kupata texture ambayo iko more natural kama ambavyo unaona. So ndicho ambacho ninakifanya wapenzi. Kwa hiyo jitahidi na wewe ufanye hivyo, na unapoviriga hapo kwenye huo msuko usikaze sana na wala usilegeze sana. Kinywele, kipisi cha nywele kitakachobakia kama hicho, utakiviriga tena kidogo, kibaki kifupi sana. Then utachukua, tunafanya ile twitching method. Kama unakumbuka kwenye video zangu zilizopita, kuna njia ambayo naitumia naitaga twitching method. Kwa hiyo naingiza sindano katikati ya msuko wa rasta, naingiza na kutoa, naingiza na kutoa. Hiyo inafanya rasta inafungamana. Na guys, hii texture ya hii rasta inafungamana kiurahisi, sijawahi kuona. Sijawahi kupata rasta ambayo inafungamana kiurahisi hivi, yani ambayo inaungana, inaingiliana kiurahisi zaidi. Then napekecha kama hivyo na inakuwa kama tu rasta moja imeungwa vizuri, na bado utabaki na ile texture ya huku chini ambayo imekaa kama dread, na utapata muonekano ambao rasta imetoka kuanzia chini kabisa, yani kama dread zimeota kwenye kichwa chako. Na usijali mabutu ya chini yasiwe yamekaza sana, yasipokaza sana inasaidia kufanya nywele yako ionekane more natural. Kumbuka dread kama dread zinakuwaga haziwi very neat, zinakuwa kama nywele chini ziko rough rough kidogo. Kwa hiyo tunaenda kwa muonekano, lengo ni kupata muonekano ambao uko very natural, zionekane kama dread zimeota kwenye kichwa chako, na yeah, mtu akiangalia anaweza kahisi oh, huyu dada ana dread ndefu, but yeah, ni mbinu tu na maujanja. Then narudia tena ile method kama hivyo, rasta nimeshachambua. Then nachukua msuko wangu wa ndani wa nywele yangu asilia na uingiza katikati ya huo msuko wa rasta kwa kuchukua sindano ya crochet na kuingiza katikati ya huo msuko wa rasta na kuvuta butu la nywele yangu asilia. Then ukishamaliza tukimaliza hii method nitakuonyesha method nyingine au njia nyingine ya kufanya bila kutumia hii njia ya kuingiza hichi kimsuko katikati. Njia moja inakuwa kidogo ngumu kufumua, lakini yani unaweza ukachanganyikiwa wakati wa kufumua kwamba usione sehemu ya kufumua, lakini unapokuja kufumua unakuwa unavuta tu kile kinywele ambacho umekivirigia, then unachomoa butu la nywele yako asilia, then unakata kale ka rasta kako ka dread, basi unakuwa umemaliza. So baada ya hapo naviriga kama kawaida. Baada ya kuficha ule msuko wa butu la nywele yangu asilia, naingiza na mimi naviriga hiyo rasta ambayo nimeichambua, naviriga mpaka mwisho wa butu langu. Ukiona butu lako limeishia, butu la nywele yako asilia lilipoishia, ukishika hivi unaweza ukipapasa hivi unaweza kuona butu lako lilipoishia. Ukifika pale kwenye butu ambalo limeishia, butu lako limeishia, ndio unaishia hapo kuviriga sweetheart. Lengo ni kukava ule msuko wa butu lako na kufanya uingiliane au umelt pamoja na hii dread ambayo tunasuka sweetheart. Now yeah. Kwa kama nilivyokuambia, ukitaka zijae zaidi hapa kata vibutu vidogo vidogo, lakini mimi sijataka zijae, nimetaka hiyo iwe more natural sweethearts, so nimefanya hii. Lakini ukitaka zijae zaidi unafanya hiyo njia nyingine, so ya kufanya kwamba unakata vibutu vidogo vidogo zaidi. So ukifika mwisho wa butu lako lilipoishia, kisha baada ya kuviriga unafanya twitching method, unaingiza sindano na kutoa, unaingiza sindano na kutoa, msuko unafungana pamoja, yani nywele ile rasta inaingiliana, inakuwa imekaza pamoja, kwa hiyo inakuwa haiachiani. Kisha unapekecha kuilainisha na unakuwa umemaliza. Unaweza kuona dreads zako zinaonekana very natural sweetheart. Nilikuwa amazed baada ya kuona matokeo. Yeah, so sasa hapa nakuonyesha njia nyingine. Njia nyingine unachukua, baada ya kuingiza rasta kwenye na crochet, unachukua msuko wako wa nywele yako asilia, butu lako asilia, unaliunganisha na unalishika pamoja na ile rasta ya dread, kisha unaviriga. Kwa hiyo huna haja kuingiza sindano katikati ya msuko na kuvutia ile butu la rasta yako la nywele yako asilia katikati ya msuko. Hapana, unaziweka tu pamoja, unazishika pamoja na ile rasta, kisha unaviriga, ili mradi tu unapoviriga umekava vizuri lile butu lako asilia limeungana vizuri na nywele. Ndicho ambacho tunakitaka wapenzi. So nimeonyesha njia mbili za kupata huu muonekano kama rasta yako au dread yako inakuwa haina ile loop. Loop ni kile kitundu ambacho kinakuwezesha kufunga fundo wakati wa kusuka hizi dread. So yeah. Na mimi nilikuwa nimehangaika sana kutafuta hii njia ya kusuka hivi, then nikaja nikajaribu hii nikaona inafanya kazi, so nikaona niwaonyeshe. Ukipata rasta yote ambayo haina loop na unataka ionekane more natural, unafanya hii method wapenzi, na utaenjoy rasta zako. So that's it sweetheart, na huo ndio muonekano wangu wa mwisho. Unaweza kuona guys, niko kama Rastafari fulani hivi amazing. So see you next time sweetheart. Merry Christmas, enjoy with your family and have fun, take care of yourselves. And nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe, asanteni wote mnaoniachia comment kwenye post za Instagram. Asanteni sana mnaonifuata DM na kuniambia vitu mbalimbali, kuuliza maswali, kunipa pongezi. Nawapenda sana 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 sana. So bye bye for now. Endelea kuenjoy, endelea kujifunza. Kumbuka practice makes perfect. Unavyojaribu ndivyo ambavyo unaweza. Usifanye tu kitu mara moja ukasema oh, nimeshindwa. Nope. Endelea kujaribu, endelea kujifunza kila siku, jitahidi kujifunza kitu kipya. That's it. So bye, Merry Christmas. I love you.